Hapa tuliposimama lilikopo ni eneo ambao walikuwa wamekuja kujenga kanisa, ila wamezuiliwa kutokana na nini? Na maji. Na hapa tumejenga kidaraja chetu hiki cha mchongo. Nyumba hizi zote hizi zilizokuwepo huku zote hizi zimeingia maji, wapangaji wote wameondoka, hakuna ambaye anayeishi, nyumba zao wamezikimbia, wote wanashinda juu. Kuna watu ambao wanakaa juu, ikifika mida saa 2 saa 3 anakuja kuingia ndani kuja kulala, asubuhi saa 1 huyo anarudi zake juu. Hii ilikuwa barabara hii ambayo njia watu wanapita njia kubwa tu, wanapandisha wanaelekea juu kutokea barabarani kupanda magari, lakini sasa hivi tena kuishne kwa sababu kuna maji, mtu hawezi kupita. Hapa ndio ilikopo eneo ambao bwana serikali sema bwana, msitupe taka, msitupe taka, msitupe taka, tafuteni sehemu ambayo mnaweza kuweka taka zenu. Wakajenga hapa msingi wao, wametia takataka zao, sema ndio hivyo, napo maji yanajaa, taka zinakuja juu, ndo ambazo ndio hizi hapa hizi. Hizi hapa hizi. Mwisho wa siku hapa ndio hiki kinjia hiki tunapata sisi ambao waanga kupita, tunaelekea dukani, kazini, anashuka.
Twende.
Ndio hivyo, hii ndo njia sasa, yani hapa yenyewe kupita shida, yani hapa kutoka mama atoki, hapa anatoka mtoto, yani mtoto mvulana ndo kama sisi bwana, kanunue unga, kanunue sukari uje kula, ndo atabidi uende, ndo unapita njia hii. Hapa hawezi kupita mama, hata yeye mwenyewe unaona hapa hawezi kupita mama. Umeona nyumba za watu ambazo maji yameingia mpaka madirishani, hamna mtu yote ambaye sasa hivi anayeishi humo. Watu wote wamezikimbia nyumba zao na hakuna chochote. Serikali wanakuja wanaishia juu tu, huku chini hawashuki. Mwisho wa siku wanasema oh, tutakuja kutia dawa, tutakuja kutia dawa. Hakuna dawa yoyote. Leo siku ya tatu, siku ya nne. Hili ni kalo la choo iko hapo, maji yamejaa, ndo kama hivyo watu tukaona sio kweli. Kalo yenyewe liko peshaanza kuharibika haribika, tumechukua mivitu tumeweka juu mba, ndio hivyo madi zile haja ziko zinaingia katika kalo zisije tena juu kuja kutuzuru sisi, japokuwa kuna madhara, sio kwamba hamna madhara, tumepunguza tu ugonjwa. Hiki ndo kinjia chetu, tunapasua hao tuende barabarani ili mradi maisha yaendelee.
Usalama wakati wa usiku kuna
Ndo hivyo tu, nusra ya Mungu ndo kama hivyo. Wewe unajiona uko kwenye majanga, lakini mwenzako anaona yule kakaa tu, umeweka vitu vyako kakuvizia, kimeliwa, vimeliwa vitu vyote, vimeibiwa. Juzi tu mtu katoka kuibiwa TV, godoro huku huku, nali na mwizi kapita.
Yaani mwizi huyo kapita na gharama ile wao kapita.
Umeona huku kote huku nyumba hizi zote hizi zote wameharibikiwa haribikiwa na mavitu kibao vimeharibika haribika. Umeona huko kama huko watu walikuwa wanaishi huko, watu kibao, umeona. Lakini sasa hivi hamna mtu yote ambaye anaishi. Watu wote wamebaki wamekaa juu huko. Ikifika yani kwanza ukitoka ndo umetoka, ukirudi ndo umerudi. Huwezi tena kusema eti niende nirudi niende nirudi, kwa sababu maji yenyewe machafu, kuna fungus humu, ma UTI, magonjwa yote humu ambayo yapo. Lakini Mwenyezi Mungu tu kwa kudra zake anatulinda ambao watu waliopo huku. Twende ukalione duka ambao sisi tunapo tunaenda kununua zagazaga sasa, nyanya, vitunguu, sijui mafuta, mchele, unga. Umeona? Huu moto uko panaishi watu, maji yameingia, wamehama. Umeona?
Ukipita vibaya unabidi upite huku katikati. Hebu sema inabidi upite huku katikati.
Watabidi upite hapo katikati, ukiteleza kidogo tu umeacha shingo, umeacha ndala. Mwisho wa siku vidonda na maji, kidonda chako kinakuja kinakuwa kimechacha, maji machafu.
Kwa hiyo tunapita kwenye msingi.
Yaani sisi tunapita kwenye misingi tu ambao wamejenga mitaro yao, ndo kama hivi unayoiona, sisi tunapita juu juu. Umeona kama nyumba hii watu wote maji yamepita dirishani humu. Umeona nyumba ile, nyumba hii, Kote unaona nyumba hii, nyumba zote hizi. Usione watu yani sasa hivi ukisikia mziki ukajua watu wana enjoy. Mna, hakuna chochote. Humu moto umeona wote waasilika nyumba hizi zote hizi. Msaada hatuuoni msaada sisi kwetu, hamna chochote ambacho tunachokipata mpaka sasa hivi. Hakuna chochote. Yani unaona hii, huyu kaja kujenga juzi tu, yani mvua ndio maji yanaanza kupanda katega faster faster ndo kajenga hapa.
Sio kama
Lakini sio kwamba maji hamna, maji yapo ndani.
na unaona
Sio kwamba hamna maji, maji yapo ndani. Sema ameyazuia tu mengine asije yakaongezeka mengine.
yakaingia hapa
Umeona mambo ya kidukani kwetu haya, vyote vimetoka dukani hivi vyote hivi. Umeona hivi yote
temporary
pita kwenye msingi dadangu, usije ukadondoka. Pita kwenye msingi, pita kwenye msingi. Haya, hapa ndo, hili ndo duka letu. Umeona? Hii yote ilikopo ni njia. Hii yote ilikopo ni njia ya kuja dukani, kuja kununua zagazaga.
bila tabu, kunapita bila tabu, kunapita bila tabu, kwenye geta maji
Lakini sasa umeona hali ya yote ndo kama hivi. Hili ndo duka letu, linaitwa Kiduka Genge. Huyu ndo anaitwa Mangi, mdogo wetu Godi.
mdogo wetu goli
Sasa umeona nyanya nyanya nini, mtu kaja kununua zagazaga, lakini sio kwenye maji.
dukani, pita kwanza kwa chupa dukani pale, uone maana ndani duka yenyewe
Yaani hapo wenyewe ndani ya duka yenyewe sio kwamba kukavu, maji yameingia. Yaani ni maji ni mengi ya kutosha. Ndo kama hivyo.
na wale wale mwanga mpaka mwanga
Mdomoni.
Majina yangu naitwa John.
ndio tumaenda hadi waandishi habari hadi bondeni.
Kuna wadudu humu fungus. Kama hapa hivi nimeshika fungus mpaka nimenunua dawa kabisa.
Picha inaanza mkaduka gani
Waga nikioga ndo kwa ajili ya fungus. Kwa ni hiyo. Kwa ajili ya fungus. Basi hii. Yaani fungus wamekata vidole.
Hebu tuone.
Vidole ngoja nikuonyeshe kabisa.
Huko umeshika maji. Shika maji.
Kwa ni fungus ya fungus ya hapo. Kwenye kama friji hapa hivi imekufa, compressor imeingia maji.
Mimi naitwa Silvia Leonard. Haya mafuriko amekuja imeisha kama wiki. Ndiyo hadi maji alizidi, halafu tukakimbia. Tumeomba msaada kwa majirani sehemu nyingine, tumekaa wiki nzima nje. Tunakuja tunapika huku huku unavyotuona, halafu ikifika jioni muda wa kulala tunaondoka.
Ambapo ni wapi?
Mimi niliomba msaada kwa rafiki zangu huko Manyanya ninapokaa. Maji asubuhi alikuwa mengi sana, tukaamua kuchota chota tukapunguza, ni kwa kurudisha vifaa kwa ajili tupate jinsi ya kupika na kuendeleza kazi kwa ajili ya maisha yaendelee.
Lakini usiku hamlali hapa.
Au usiku hatulali,
Kwa asubuhi maji yalikuwa.
alikuwa mengi. Naona hapa hii rangi iliyobadilika hapa, na maji alikuwa amefika, ona ni karibu kwenye nani, unaona karibu tumboni maji nilikuwa.
Kwa majina naitwa Mariam Bernard Mjifuna, mkazi wa Msisiri A. Ni muhanga wa mafuriko mwaka huu 2024. Yaani mtaani kwetu huku, yani kuna jalala kwanza linasababisha hata maji yanashindwa kwenda kokote. Yani tumezungukwa na maji, tumetolewa yani vyombo tu, baadhi ya vitu tumeweza kuokoa, ila vingine vimeondoka na maji. Watoto wetu wanashindwa kwenda shule, tunashindwa kupata huduma za msingi kwa wakati. Hamna kiongozi yoyote anayekuja kututembelea wala kuja kutuona. Yani kwa huku bondeni kwetu sisi ni shida sana, ni kunaitwa nini, yani mtaa wa mahakamani huku. Yani kama ndio hivyo unavyoona tumefunga nini mpira kule kwenye maji machafu, tumepitisha mpira ili mradi tu tupate hata maji ya kwenda kuoga, kwenda yani hata tunachota kwenda msalani.
Kwa hapa mnaoga. Kwa hapa mnaoga.
Ndio hivyo tunaoga hapa hapa, tunasubiria giza liingie, tunaoga.
kule maji yatoke ndo nini ninywe. Ile kibinadamu wenyewe hata akili za binadamu wenyewe haipo hivyo.
Sasa mnapitaje kwenda kufungua yale?
Na angalia ninavyoenda, angalia ninavyoenda, niangalie ninavyoenda. Vipi nikufungulie maji unywe? Nikufungulie unywe? Ah, okay. Kumbe una kiu, unasema tu kama unasikia kiu. Umeona wazungu kule? Ah, hivyo maji wote pampu kunywa hapo utosheke ulizike.
Ukitoka huko ndo kama hivyo, sabuni yetu tumejitengea, tumenunua 3,000 hiyo kwa ajili ndo kama hivyo. Ukitoka hapo unajinawisha miguu kwa kupunguza vijidudu, fangasi, kuwashwa, vipele vipele, ukungu ukungu kwenye vidore.